Mwenyekiti Mbelwa si kwa mkoa wa Kaskazini, kwa Tanzania nzima inamtambua mzee Mbelwa. Sisi ndio tunajua thamani ya mzee wetu huyu. Kwa hiyo nakuombeni vijana, kina mama, wazazi, tuendelee kutoa mashirikiano mazuri, tuendelee kukijenga chama chetu, tuendelee kuwa wamoja, lakini kubwa zaidi tuendelee kulinda na kudumisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Endeleeni kushirikiana, endeleeni kufanya ziara, tushuke chini kwa wananchi, twende tukasikilize changamoto zao. Tusiogope. Kiongozi haogopi changamoto. Kiongozi haogopi changamoto, na si kila changamoto inahitaji fedha. Kuna changamoto nyingine ni za maarifa tu, wala hazihitaji fedha. Kwa hiyo msiogope, twendeni tukafanye siasa katika ngazi ya shina. Niwashukuru sana mabalozi wetu hapa jimbo la Wingwi, kwa kweli wanaendelea kufanya kazi nzuri. Nakushukuruni na nakupongezeni wanachama ambao mmepata fursa leo kuwakabidhi kadi nyote, na wale ambao hawakupata fursa leo, tunakukaribisheni Chama cha Mapinduzi. Karibuni nyumbani, nyumbani kumenoga. Tunaamini huku kuna furaha ya kila siku. Huku kuna furaha ya kila siku. Kama ni timu ya mpira, basi kuna timu ina furaha ya kila siku na iko nyingine na furaha mwaka mara moja. CCM oye! Kwa hiyo nikushukuruni sana wazee wangu, viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Wingwi. Na mimi nakuhakikisheni tutaharakisha ile miradi ambayo ilikuwa inakuja kufanywa, tutaharakisha jimbo la Wingwi tuanze mara moja. CCM oye! Baada ya kusema hayo, kwa sababu tuna ratiba nyingine, nikushukuruni na nikupongezeni sana. Leo tumeanza ratiba yetu Pemba, likiwa ni jimbo la 33, lakini niwaambie nimetembea majimbo 32 na hili 33 Wingwi, ndugu zangu, mumefanya kazi nzuri, hongereni sana. Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!